Afrika ni bara la pili kwa ukubwa na la pili kwa idadi kubwa ya watu, linalojulikana kwa mandhari yake tofauti, utamaduni na miji mahiri. Bara hili lina nchi 54 na baadhi ya nchi hizi zina baadhi ya miji iliyokuwa kwa kasi duniani. Baadhi ya miji hii huvutia wageni kutoka kila kona ya dunia. Katika video hii tutaangazia miji 20 bora zaidi barani Afrika kwa mwaka 2024. Lakini ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Namba 20 ni Gaborone, Botswana. Gaborone ni mji unaopatikana nchini Botswana. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takribani 246,325. Namba 19 ni Maputo, Msumbiji. Maputo ni mji unaopatikana nchini Msumbiji. Mji huu unakadiriwa kuwa na watu takribani milioni 1.1. Namba 18 ni Kampala, Uganda. Kampala ni mji unaopatikana nchini Uganda. Mji huu unakadiriwa kuwa na watu milioni 2. Namba 17 ni Abidjan, Ivory Coast. Abidjan ni mji unaopatikana nchini Ivory Coast. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takribani milioni 4.4. Namba 16 ni Dar es Salaam, Tanzania. Dar es Salaam ni mji unaopatikana nchini Tanzania. Mji huu una idadi ya watu takriban milioni 8. Mji namba 15 ni Luanda, Angola. Luanda ni mji unaopatikana nchini Angola. Mji huu una idadi ya watu takriban milioni 5.4. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Mji namba 14 ni Windhoek, Namibia. Windhoek ni mji unaopatikana nchini Namibia. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban 486,169 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2023. Mji namba 13 ni Cotonou, Benini. Cotonou ni mji unaopatikana nchini Benini. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban 708,999. Mji namba 12 ni Kigali, Rwanda. Kigali ni mji unaopatikana nchini Rwanda. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 1.8. Mji namba 11 ni Addis Ababa, Ethiopia. Addis Ababa ni mji unaopatikana nchini Ethiopia. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 5.8. Namba 10 ni Dakar, Senegal. Dakar ni mji unaopatikana nchini Senegal. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 1.3. Namba 9 ni Zanzibar, Tanzania. Zanzibar ni mji unaopatikana nchini Tanzania. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban 219,007.
Hii ni kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Namba 8 ni Johannesburg, Afrika Kusini. Johannesburg ni mji unaopatikana nchini Afrika Kusini. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 5.635. Namba 7 ni Mombasa, Kenya. Mombasa ni mji unaopatikana nchini Kenya. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 1.4. Namba 6 ni Cairo, Misri. Cairo ni mji unaopatikana nchini Misri. Mji huu una takriban ya watu milioni 10.2. Namba 5 ni Lagos, Nigeria. Lagos ni mji unaopatikana nchini Nigeria. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 16.536. Namba 4 ni Accra, Ghana. Accra ni mji unaopatikana nchini Ghana. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban 284,124. Namba 3 ni Nairobi, Kenya. Nairobi ni mji unaopatikana nchini Kenya. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban milioni 4.4. Namba 2 ni Marrakesh, Morocco. Marrakesh ni mji unaopatikana nchini Morocco. Mji huu unakadiriwa kuwa na idadi ya watu takriban 928,850. Namba 1 ni Cape Town, Afrika Kusini. Cape Town ni mji unaopatikana Afrika Kusini na ndio mji unaoongoza kwa kuwa mji mzuri zaidi barani Afrika kwa mwaka 2024. Mji huu una watu takriban milioni 4.8. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa.